Chanting Richati, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We condition soul.
Sadakta, kibao kinajulikana kama Peace Formula ni kibao chake Pius Muli, ukipenda Kalu. Anasema wengine wamekaa Ngara kwa miaka yote na Kiswahili wakijui. Anasema Lofty, umeishi India kwa miaka yote lakini Kihindi ukijui. Ni kweli nimeishi India na Kihindi ninakijua. Huu wimbo ni nimesikia akitaja neno Krishna Krishna pale ndani, kwa hivyo watakuwa natueleza ni Krishna.
Krishna, si Krishna, Krishna.
Ehe. Kumbe Kihindi pia unakijua?
Kwa sababu nimefanya miaka 7 na niyo ilikuwa, sikufanya katika hekalu, lakini ilikuwa katika nyumba ya mfalme.
Wapi? Katika hekalu, katika nyumba ya mfalme. Sadaka, tutatueleza zaidi, lakini pia badala ya mimi na Bikazo hapa kuandika na nyute na hali kuna wino ulio ndani ya kalamu, mwenyewe Pius Muli yuko studioni. Karibu sana Pius, tumpigie makofi jamani Pius kwa kuweza kufika studioni. Alafu pia tuko na mamake ambaye ni Rose Mueni, tumpigie pia makofi mama kwa kuweza kulea kijana mwenye taaluma, mwenye talanta kubwa hii, na zaidi wamefika hapa kuzungumzia mengi ya kijamii, na wako hapa kuzungumzia mada ambayo nilivyoandika kwenye mtandaoni kwenye dakika 2 tu mtandao ulikuwa umewaka moto, kila mtu anachangia. Na swali tunauliza, je, ni wakati gani mama mzazi anafaa kumwambia mtoto wake babako wa kukuzani huyu, babako wa kibiolojia ni huyu? Kuna baba wengi, kuna baba mlezi, kuna baba mlipa karo, kuna baba mtoa ada ya nyumba, lakini kuna baba wa kibiolojia. Ndio maana leo nimeuliza ni wakati gani, na je, kuna lazima gani mtoto akikua akifika umri fulani aseme mimi nataka kumjua? Kama unapata kila kitu, unakula, unavaa, unalishwa, unasomeshwa, mbona utake kujua? Na ndio nimeuliza ni wakati gani na kama kuna lazima. Zungumza nasi mitandaoni @LoftyMatambo, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato. Na hiyo ndiyo zungumza, ongea, usikike ndani ya Gumzo la Sato. Ukitoa maoni yako tutakuwa tunayaangazia hapa na vile vile kwenye mtandao. Kubabadua hili manake ni zito la kijamii, siliwezi peke yangu. Niko na Bi Kadzo ambaye ni shangazi yetu, nyanya yetu, mshauri wetu wa ndoa. Karibu sana Bi Kadzo, tumpigie makofi Bi Kadzo, au sio? Lakini zaidi pia ni wewe mshiriki ambaye wamefika hapa. Tuko na hadhira hai ambayo iko hapo, wamefika kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya, wamekuja kusikiliza na pia kuchangia Gumzo la Sato. Kama kawaida, siku hizi tunasema gumzo ni lako hata zaidi, maana tunakualika, unakuja studioni, unachangia.
Kweli.
Makofi wapi jamani kwa washiriki wetu siku ya leo? Aha, moja kwa moja jamani, tuanze labda na kauli funguzi za Pius kabla ya mama kuzungumza, watu wakujue zaidi. Pius ni nani haswa, akatokea wapi, alizaliwa lini, kwa nini hii leo amejitokeza kutaka kujua mengi kuhusu usuli ama chimbuko lake?
Pius Muli Kalu aka P Samani. Ni mwalimu wa mazoezi ya yoga na mwalimu wa mazoezi ya afya za kiakili, mental health.
Aha.
Nilizaliwa 27 January 1987 na safari yangu imekuwa na matatizo mengi kama kijana, na nikaangalia matatizo yenye nimeyapitia kama kijana, na nikaangalia pia katika jamii, nikaona vijana wengi pia wanapitia hayo matatizo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika zile harakati zangu za kujielewa kama kijana, nikaona ni vizuri pia nianze mambo ya kuanza kuelimisha jamii.
Naam.
Mi huwa naelimisha jamii kupitia mazoezi na kupitia pia mafunzo ya afya za kiakili, lakini sasa nimeanza kuileta mitandaoni.
Aha.
Ndio.
Umesema umepitia mengi, umepitia nini na kivipi, kwa nini?
Mengi hii story sitaki nianze, nataka mama ndio ianze.
Naam,
Kwa sababu mimi ni kijana kwa hiyo familia, na mama alienda kwa hiyo familia akiona mimi, na mimi sitaki nivunje ndoa yake.
naam.
Kwa hiyo
Nadhani ikifika kiwango cha kwamba umejitokeza, manake unasema njia ya kupona ni kusema na kuzungumza, na pia umesema lengo lako kuu ni kuhamasisha watu wawe na afya ya kiakili, kumaanisha labda kwa njia moja au nyingine unachotaka kutuelezea labda kilitatiza akili yako na saikolojia yako kwa kiwango fulani, lakini unasema kwamba ukaanza msukumo wa kuweza kurekebisha hali yako na ya wengine.
ndio. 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 Ndio.
Kabla mama labda azungumze, umetuambia ulizaliwa mwaka
Ndio.
87.
7.
1987.
Ndio.
Je, kwa kuzaliwa kwako, maanake unasema kwamba mamako alikwenda nayo kwa familia ambayo alikuwa nawe tayari, kwa hivyo ana mengi atazungumza, alifikaje nawe pale namna gani? Lakini ulienda kuzaliwa kwa ile familia, ulienda ukiwa mtoto, umelelewa katika mazingira gani? Labda tuanze hapo alafu mama aingie, ama ungependa tu mama aanze?
Ningetaka mama kwanza aongelele hapo.
Labda mama tumkaribishe pia. Mama, karibu sana. Tuko hapa kukusherekea wewe safari yako ya kumlea Pius na alipofika, lakini Pius pia anataka wewe ueleze mawili matatu kuhusiana na malezi kama swali tulivyouliza watu, lakini tupate kauli yako kabla watu wachangie. Ni wakati gani itakuwa ni lazima mtu ajue biological father wa mambo wanavyosema, na je kuna lazima gani kama mtoto anapata kila kitu? Pengine kuna wakati Pius alikuja kuuliza maswali ukamjibu ama ukashindwa utamjibu namna gani? Alizaliwa katika mazingira gani Pius?
Okay. Kwanza ni kushukuru kwa kuwa mahali hapa.
Naam.
Mimi kwa majina ni Rose Moeni. Nafanya kazi huko Gikomba ya kuuza viatu.
Naam.
Na Pius mimi ni mama wa watoto wanne.
Aha.
Pius akiwa mtoto mkubwa na mtoto kijana wa pekee. So Pius ni juu ametaka kujua na amekuwa kwa hiyo hali ya safari ya kutaka kujua zaidi mambo yake ya kindani. So nilifikia mahali ikawa sikukataa kumwelezea. Pius nilioleka na yeye akiwa na mwaka mmoja na miezi 2. Na wakati ule, wakati nilioleka, tuliendelea kumlea na pia tukapata watoto wengine watatu wasichana.
Naam.
So Pius aliendelea kukua, tukakaa na yeye kiasi fulani, halafu tukaona maisha ikawa mazito hapa Nairobi, tukawapeleka kwa shosho yao, kwa mama mwenye amenizaa. Tukaelewana na mzee, wacha wakaekae huko ndio
Aha. Maisha yalainike.
tujipange.
Naam.
So wakaenda huko, akawa sasa analewa na shosho yake, mama mzazi wangu, akamlea na pia hii malezi ya shosho ilichangia chenye ana complain saa hii ama chenye anaongelea saa hii.
Ama nachotamani kujua.
Juu wakati ule alilewa na harassment ya shosho, alilewa na ile hali hakuna upendo, hakuna, na bado hajakaa na baba sana, baba mlezi hakukaa na yeye sana. Unaona tumewapeleka pale sasa, hapo ameanza ni harassment kama mtoto wa kijana, akawa anapitia mangumu. So wakati ule kutoka hapo kwa miaka kadhaa nikambadilisha tena, mama wa mzee pia akamhitaji aende kule. Nikafikiria ni kumpenda, anampenda, lakini si ati ilikuwa upendo, alikuwa anamhitaji pia akasaidie kikazi.
Ah.
Juu kule alikuwa na kazi nyingi pia, na aliona maybe akikaa na yeye atamsaidia mambo mingi mingi. So wakati huo Pius ametoka kwa shosho yake mamangu, ameenda kwa ule mwingine, unaona bado hajakaa na baba sana. So katika ile harakati nikakuja kugundua ni kama hayuko anaendelea vibaya. Ni sawa walikuwa wote kiwatoto, lakini wasichana Hawakuwa wana face hii sana.
Mm.
Nilikuwa naona tu wanajikasa, lakini juu ya shida nilikuwa tu navumilia at least maisha isonge.
Mm.
So nilikubali aishi na shosho akiwa class 5, ndio sasa tuliwachukua.
Mm.
Okay.
Sasa kuanza kukaa na yeye.
Mm.
Inamaanisha ni kama saa hiyo ndio sasa tena nimeoleka tena, kwa sababu sasa baba ameanza maisha ya kukaa na yeye.
Okay.
Mm.
Na bado unakumbuka ni mtoto wa kuolewa na yeye.
Mm.
So wakati alikuja hawakupatana vizuri na baba. Kwa
Mm.
Oh.
sababu alikuwa ile harakati kule hana upendo na pande hii ingine amekuja baba hajazoea kukaa na yeye kama mtoto kijana.
Ni nyumba mpya.
Pia unajua kuna katika familia kuna chenye kinashikanisha watu.
Kweli?
Mm.
Juu hawa watu kitu ya kwanza si damu moja.
Mm.
So itabidi amsome kukaa na yeye sasa.
Kweli.
So Pius akapitia mambo na pia nilikuwa naumia.
Mm.
Ako mahali pale anapitana na baba hapa na pale katika malezi yetu.
Mm. Mm.
Si alikuwa ashaanza kuwa kijana pia hiyo.
Sasa anaendelea kukua
Ako darasa la 5.
Mm.
na unaona baba bado baba ana feel ni kama anadharauliwa.
Mm.
Aha.
Ako na ile ujana, maybe baba anaona huyu mtoto mbona hii, mbona hii, unaona. So baba hakuelewa mtoto, naye mtoto hakuelewa baba. Kwa nini?
Aha.
Kwa sababu niko mahali pale najaribu kuwaunganisha tuweze kusukuma hii familia vizuri, lakini bado nikakuja kunotice wanaenda apart.
Oh, so kulikuwa na mvutano kidogo na gapa.
Kukawa na gap. Ikawa najaribu kuongea na mtoto ahabu kwa baba, lakini bado anajaribu kuhabu, lakini baba makosa anaiona kwa wingi, kichapo ni nyingi bado.
Mm.
Na katika ile kichapo, kile kichapo hiki kichapo ni cha kurekebishwa, but unaangalia unaona saa zingine
Kile kichapo cha dhuluma ama cha kuadhibiwa.
Kimezidi.
ni kama akona hasira fulani ndani yake yenye na yeye huyu mtoto ana notice hapa ni kama
Mm. Mm.
Sipe.
sipendwi, unaona. Lakini baba pia anajaribu kumwadhibu, na the way kumwadhibu bado ni shida kwake. Maybe ako mkali zaidi badala ile mimi sasa najaribu kuwalete pamoja, niwaelezee, nielezee baba alete amkalishe tu waongee kwanza.
Mm. Mm.
Lakini yeah.
Lakini ikawa ni ngumu juu
Mtoto wa miaka 5.
So nije hapo tu pengine ili tusaidie kuelewa zaidi. So hii manake kwa sasa Pius amekuwa nafikiri kwa miaka 30 na mingapi?
Na 8.
38. Kwa hivyo amevuta, so hata sasa bado mko pamoja na dadi
Ndio.
Saa hii tuko pamoja.
Dadi yako, dadi yako.
ako.
Yako.
So mko, ulitoka unaishi kivyako, mko pamoja nyumba moja.
Hapana, mimi niko na nyumba yangu.
Babako mlezi bado sio? Si babako yule wa biolojia, huyu mlezi bado mko pamoja. Kwa hivyo kumaanisha mami ulifaulu kuwaleta pamoja ama waliendelea hivyo mpaka alipotoka kutafuta nyumba yake?
Tuko pamoja.
Kufaulu nilifaulu kwa sababu saa hii wako pamoja, lakini wakati ule ilifikia mahali akataka kujua babake kutoka huko nje, alisikia alioleka na mama.
Naam. Alisikia?
Alisikia kutoka huko nje ameoleka na mama, yeye si wa familia gani, si wa familia hii.
Naam.
So
Pius ndo alisikia.
akaambiwa, so hii kitu pia ikaanza kumuaffect.
Oh, so kule nyuma kote alikuwa hajui.
Alikuwa kuna wakati hakuwa anajua, lakini wakati aliendelea kukua akakuja kujua.
Naam.
So wakati alijua akaunganisha hizi mambo, akaanza kuona hii safari ni kama huyu baba ananilea hivi kwa sababu mimi si wake, unaona.
Nilifanya kuja.
So wakati ule nikajaribu kuwalete pamoja sana, anaendelea kusoma bado na mashida inaendelea kuwa. Akaendelea hivyo akamaliza class 8. Na bado niko na watoto wengine, watoto wanampenda, si ya kwamba baba ndio.
Hebu shikilia hapo mama, naomba tuchukue pumziko kidogo kwa sababu ya muda, lakini naona hadithi imenoga. Hata washiriki pia naona wengine wameshika tama, wengine wanataka kuchangia, lakini ni kama sasa tumeanza kuelewa. Lakini uzuri anasema alikuja akawapatanisha pia. Pius amekuwa mkubwa, kwa hivyo kwa sasa tunazungumza kama historia, au sio? Alafu ndo tuangalie, maanake wanasema hakuna kesho bila jana. Sasa ili tufike kesho yetu lazima tuifahamu jana.
Tunarudi tumpatie Pius pia nafasi aeleze kidogo, alafu ndo tujue katika msukumo wa maswali yake yote mama amemjibu yote ama kuna mengine bado anatamani kujibiwa. Usiondoke, endelea kuchangia mtandaoni. Nikirudi pia nitakuwa nakwambia neno letu la gumzo ni gani, alafu uchangie pia usikike. Unatazama Gumzo la Sato. Leo sijawapigia kengele watazamaji na wote walio studioni. Usiende mbali.
In Lumumba Estate,
Jaribuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe.
Hustle is survival.
When a love once lost
Annabelle, mbona kutupigania?
is rekindled.
What is this good for nothing miscreant doing here?
One estate chairman managing a chaotic estate group.
Peleka takataka zako kwako.
Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.
We're bringing you the hottest show in town.
Nobody, then no fit touch my energy.
Unacheki Kwetu Mix manze Jima.
From exclusive interviews with the biggest names in the game.
Huwezi sikia music na ukose kuona dance, na huwezi ona dance bila muziki.
You watching Kwetu Mix. Respect the OGs.
Yeah. Nairobi to da, tuko masaa, uliza mita kwa mabosi.
To a DJ set that will knock your socks off.
Kwetu Mix NTV, Monday mpaka Friday. Let's go.
Don't miss out on the fun. Tune into Kwetu Mix every weekday only on NTV.
Kwetu Mix in association with Airtel.
Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call, Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
This week on Cars with Big Boy Trev, it's all about Great Wall Motors' most anticipated SUV, the Tank 300. We check out its design, interior quality, practicality, safety, performance, and of course, check out its off-road capability and as to why this could be your next SUV. Catch this and much, much more on your Cars with Big Boy Trev this Sunday at 5 p.m. only on NTV.
Family Bank's journey began with a visionary leader, Mr. Titus Muya.
They all grew from humble beginnings and then grew to become big international organizations.
Family Bank has grown alongside the nation, empowering individuals, businesses, and communities.
The vision and mission of Family Bank, we believe in positive transformation of people's lives.
I've enjoyed their services and they have supported me to grow.
Kwa sababu si umesikia ni ya family, na si tukaingia ndani tukawa hapo, na mpaka wakati huu tuko hapo, hatujatoka.
Furaha kwangu kuwa na hawa hiyo miaka 40 wakiwa wanasherehekea. Kongole Family Bank kwa 40 years.
Catch Family Bank at 40 documentary on Wednesday, 19th of March at 9:45 p.m. only on NTV.
We are family. Tufanikishe zaidi.
Jaribuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe.
Hustle is survival.
When a love once lost
Annabelle, mbona kutupigania?
Peleka takataka zako kwako.
Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.
Si lazima ati baba akuwe pale, lakini mtoto akitafuta baba, baba anafaa kushughulika. La muhimu ni mtoto ashughulikiwe na wazazi wake wote. Wakati mwingine mtoto kama hajafikisha miaka 18 anaenda kwa mzazi, ndiye anaenda mama, mzazi wa kike ndiye anaenda kotini na anashughulikiwa na koti. Baba analazimishwa kuwa katika maisha ya yule mtoto. Huwezi lazimisha mapenzi, lakini baba kuna vile anaweza fikiwa. Na wakati mwingine tunaonanga hata watu wanapelekwa jela, civil jail.
Wasiposhughulikia ama wasipotimiza yale masharti ambayo yamewekwa na koti.
Hakuna mtu anazaliwa na mzazi mmoja, kwa sababu Mungu aliumba ndoa ikawa ni ya mama na baba. Kwa hivyo ni lazima kila mtoto aliyezaliwa na mama ajue baba yake, na kila mtoto aliyezaliwa na baba ajue mama yake, kwa sababu wakati huu ukitazama Abraham, kuna watu wamewashiwa watoto na bwana zao na kuna wale wamewashiwa watoto na wake zao. Kwa hivyo ni lazima, ni sharti mtoto ajue baba yake ama ajue mama yake, kwa sababu hiyo ni haki yake ya kimsingi kujua baba yake, hata sio kikatiba, ya kimsingi ni ubinadamu, mtu ajue wazazi wake wote wawili.
Ni heri mtoto ajue babake mapema, ndio mtoto, ndio mama na baba washughulike kwa responsibilities, so that mtoto akigrow apate chenye anataka, juu labda mama saa zingine hana vile uwezo, so at least wakiwa wawili wasaidiane. Lakini pia kuna watu wengine wako na sababu. Kuna mama anaweza kuwa anaficha mtoto baba because ako na reason zake. Maybe ule baba sio hayuko straight sana, so labda mama ameamua asimuonyeshe juu labda ako na mpango ingine, labda anaweza oleka kwingine. So kuchanganya watoto, kuchanganya mtoto kuambia baba ndio huyu, kesho tena anaambiwa mwingine ndio huyu baba mwingine, sio mzuri. So according to me, inategemea mama mwenyewe.
Aonyeshe ule ni babako ambaye alikuzaa. Kwa sababu hata for example sisi watu wa boda boda, saa zingine tunazaa watoto nje na tunawacha. So afadhali uonyeshwe kila mtu babake, hata kama utachukua nyumbani, utapeleka nyumbani, kila mtu ajue babake. Kila mtoto ajue babake ni nani.
Mtoto hafai kujuana na babake mzazi, hasa kama amelelewa na babake wa kambo. Manake iwapo watajua babake mzazi, basi kuna uwezekano kwamba watakosana na babake wa kambo ama kuna tashwishi ambayo itaingia. Hivyo basi anafaa kujitafutia babake wa kweli atakapokuwa mkubwa, na ikiwezekana asiweze kumjua.
Bila shaka ni maoni kutoka maeneo mbalimbali, Nandi, Bomet, Nakuru, wapi wamezungumza. Ni mada nzito, ni mada nzito sana, mimi mwenyewe kuichambua hapa inanitia kiwewe, lakini ndo hivyo tena, wanasema ukilikoroga linywe.
Nilinywe
Bikazo tumelikoroga wenyewe.
hivi lateketea hapa haliendi.
Hivi lateketea halimezeki. Wasemaje Bikazo? Nitakuleta kidogo wasije wakasema Bikazo hajaongea.
Lazima tupate kisa, manake tumekuja kwa sababu ya hayo, na ndio maana linaitwa Gumzo la Sato.
Tumalize kisa kwanza, tutakuja kwa Pius tukipate chote.
Tukipate kisa ndo tujue, na wengine wanatazama, pengine anasema hata mimi niko pale, pengine naye mwingine anataka kuingia, mwingine ametoka.
Au sio?
Kwa hivyo ni muhimu sana kukipata kisa, halafu kila mmoja alikoroge kivyake, alinywe kivyake.
Alinywe kivyake. Kuna mama pale amesema saa zingine tunawaficha watoto wetu kwa sababu huyo babake mzazi hayumo. Kwenda mbele haendi, kurudi nyuma harudi.
Hayumo wapi? Lakini kupachika yumo. Ehe.
Wacha nisome jumbe mbili tatu. Anaitwa Avini wa Domo anasema vile mlivyoharakisha kwenda kejani ama geto mpaka kumpata huyo mtoto, pia mharakishe hivyo hivyo kumjuza babake na mamake ni nani. Lea Bowen anasema haraka iwezekanavyo. Alafu Ronnie Rains anasema tulisema hatuoi mwanamke aliye na mtoto, manake watoto wapelekwe kwa baba zao kwanza, tutawaoa baba zao baadaye. Watu wana maoni yao.
Wakifariki.
Lakini uzuri Rose alifanikiwa akapata mume hata kama alikuwa na mtoto mwingine, kwa hivyo si wote ambao hupitia pale. Joy Joy anasema mimi kama Mama Boys, acha tu niseme neema ndio inafaa kutosha. Unaona kina mama wamejitokeza sasa. Haman Olwenyi anasema nani kasema kwamba anawenda wazimu kulea girl child ndio ngumu zaidi. Anasema Lof, tunazungumzia boy child, jaribu kulea girl child ndio utajua kuna ugumu. Alafu Muhana Muhanya anasema Lofty, hapo umenifikia mimi walahi.
Unasikia?
James Karisa anasema Lofty bwana. Haya simuelewi. Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peter wa Manchester anasema time anaita wa baba wengine baba, hapo unafaa kumtambulisha babake mwenyewe ni nani. Sasa sijui itakuwa ni wakati gani. Haya, kabla nije kwako hili swali kwa matamshi machache tu, labda nikuulize mama, kulea mtoto wa kiume ilikuwa vigumu kuliko wasichana ama wasichana ndio vigumu wanavyosema watu hapa?
Kwa upande wangu kulea mtoto kijana ndio ilikuwa ngumu kiasi, kwa Kwa sababu huyu mtoto nilioleka naye nilimpata nikiwa shule. So ni mtoto nilioleka naye akiwa mdogo, na bado wakati nilikubalika kwa ndoa nikaingia kwa ndoa na yeye, sikufikiria huyu mtoto atakuja kucomplain ama kuwa na shida.
Ulikuwa shule.
So sikutaka kumwambia baba ni nani juu sijawahi oleka huko before, ni ile mimba huko kwenu.
Aha. Na ulikuwa unamjua huyo jamaa?
Namjua, lakini huko ni mtu tu, ni ile urafiki ya shule. Mtu ako shule sasa, sikuolewa.
So hamkushirikiana baada ya shule?
Unaona? Hata ni ule baba hayuko ready kuoa. Unaona?
Oh. Kwa hivyo huna haja ya
Sasa wakati
Lakini ako ready kufanya.
kumpelekea mtoto akateseke naye na yeye mwenyewe hataki.
hata alitafuta familia na hata aliaga. Na ile nilifanya nilificha Pius, sikutaka anisumbue akili kuniuliza hizo maswali.
Oh.
Kwa hivyo hiyo ile
Aliaga Pius akiwa mchanga ama aliaga juzi juzi?
aliaga kitambo akiwa mchanga na alikuwa na familia. Hata sijawahi muona tena tangu tuachane wakati huo.
Oh.
Mm.
So wakati niliingia kwa ndoa, hii kitu ililetwa na Pius. Wakati aliingia kwa ndoa, niliingia kwa ndoa naye na akaanza mateso. Akaanza kupitia mambo sasa.
Aha, shikilia hapo mama. Shikilia hapo, tutakuja kwako. Pius, ni kipi kilikusukuma kutaka kujua kwamba mbali na baba wa kambo ambaye anakupa kila kitu, malezi, shule na kadhalika, ni vizuri pia umjue baba wa kibiolojia?
Aya, niliingia katika mahusiano nikiwa na miaka 32. Mahusiano yangu ya kwanza, mimi kama kijana.
Ulichelewa kidogo. Siku hizi watu wanasukuma selebasi.
Lazima nichelewe juu hayo ndio malezi ya wazazi. Hizo ndio shida zinazotokana na wazazi wenye wanalea watoto wa siku hizi. Sisi watoto tunachelewa kwa sababu katika kiafya hatujakuwa prepared kwa ndoa.
Oh. Aha, aha.
Unaona? Sasa mimi nikiwa na miaka 32 niliingia katika mahusiano. Na nikaingia kwa mahusiano na msichana ambaye nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana. Lakini katika haya mahusiano tukawa tunasumbuana sana. Tukawa katika zile harakati za leo ako na mimi, hii wiki ako na mimi, hiyo wiki ingine yuko na mimi, hii wiki moja ako na mimi, hiyo wiki ingine hana mimi. Tukawa tunaishi hivyo kwa muda wa I think tulisumbuana kwa mwaka mmoja kitu kama 35 times.
Naam.
Alikuwa anakuja anaenda, anakuja anaenda. Na kila wakati mimi kama kijana nilikuwa narudi katika ile mahusiano. Lakini siku moja nikaamua sitarudi katika yale mahusiano. Ningetaka kujua mbona katika mahusiano mimi mwenyewe nateseka hivi, nateseka vibaya hivi. Na mimi
Badala ya kula raha unakula shida.
kwa sababu nakula shida sana.
Mm.
Kwa sababu mimi nikiangalia maisha yangu, hata ukiuliza wazazi wangu, mimi ni kijana mzuri.
Mm.
Hata kwa jamii mimi nafanya kazi vizuri na nasaidia watu, marafiki zangu, nafanya vitu mzuri mzuri na wale watu wako the same age na mimi.
Mm.
Naam.
Mm.
Lakini sasa hapa nikikuja kuingia kwa mahusiano, hapo shida iko.
Yanakataa.
Mtu niko naye, niko na msichana, tunapendana, lakini hiyo mahusiano haiendi through.
So ukaja kutathmini ukajua shida ni nini.
Sasa nikakaa chini. Sasa nikakuja nikakaa chini, nikaamua badala ya kushinda nikirudi kwa the same relationship, wacha nikae chini niangalie shida inatokea wapi.
Mm. Mm. Ukabadilika ukawa mtafiti.
Sasa nikaanza kukaa chini peke yangu, nikaanza kuangalia shida inatokea wapi.
Mm. Mm.
Sasa nilipoangalia nikapata mimi mwenyewe huyo msichana nilipokuwa na yeye alikuwa ni msichana alikuwa na mtoto.
Mm.
Oh.
Aya, mama yangu alinizaa akiwa na miaka 17.
Mm.
Msichana nilikuwa naye alizaa mtoto wake akiwa na miaka 18.
Mm.
Mama yangu ananipenda sana. Atafanya kitu chochote ku make sure mimi kama kijana wake
Mm.
Uko sawa.
nimepata kitu yoyote nataka.
Mm.
Kwa hivyo pia mimi nilipoingia katika mahusiano nilikuwa na akili ya mama.
Naam.
Kwa hivyo msichana wangu nataka nimfanyie kila kitu, sitaki akose kitu chochote.
Mm.
Naam.
Mm.
Hata nikiwa nateseka bado unapata najitolea
Mm.
Kufanya chochote hivyo hivyo.
Pia nikakaa chini nikaangalia, hapo ndio niliangalia pia mambo ya boy child.
Mm.
Nikaangalia yule, unajua mimi vile nili grow, nilikuwa najua ule baba mwenye nilikuwa na yeye ni mtu mbaya sana.
Mm. Mm.
Aha.
Nilikuwa namuonaga mimi ni mtu mbaya. Nilikuwa namjua kama mtu, nilikuwa namuona ni mtu mbaya sana.
Mm.
Lakini venye nilianza kutafsiri, nikaanza kujua mambo ya wanawake na mambo ya wanaume.
Mm. Na wanaume. Mm.
Hapo nikaona huyu mama yangu ni kama kuna mahali alinichenga.
Mm.
Mahali kuna kitu aniambia. Hapa ni kama nikaona nimechanganyikiwa sana na relationship.
Ukaona yule baba si mbaya.
Hapa kuna kitu mama yangu aniambii.
So yule baba ukamuondolea makosa.
Sasa ndio nikaanza kuona uzuri wa ule baba mwenye alikuwa ameoa mama yangu. Na nikakaa chini nikamhurumia sana. Nikaona we enyewe yule baba kambo amepitia mambo mengi sana. Na
Kama baba wengine sio katika malezi ama yake alikuwa tofauti. Kila baba hupitia mambo kwenye ndoa.
Lakini wale mimi naweza sema wale wanaume wenye wanachukua nafasi mwanamke akiwa na mtoto
Mke na mtoto wana nafasi yao mbinguni.
hapo umeongea ukweli. Sasa
Kwa hivyo unamshukuru kwa hayo machache na mengi aliyokufanyia.
huyo mwanaume amefanya kazi.
Kwa hivyo sahihi ulivyoanza msukumo wa kutaka kumjua babako mzazi alikuwa nani ama ni nani, si kwamba unamlaumu huyu jamaa, ni uchu tu na kiu uko nayo ya kujua huyu mwingine, ama tatizo liko wapi? Hautosheki, kuna kitu hakijajaa akilini mwako ama rohoni mwako, ndio maana unamtaka huyu mwingine. Ni kipi kinakoseka ndani yako ndio unataka kujua huyu mwingine?
Unajua ndani yangu kuna ile inaitwa attachment kwa lugha ya Kimombo.
Naam.
Nikiwa katika mahusiano niko na attachment na ule msichana na sina nguvu ya kuweza kutoka katika ile mahusiano.
Yule mke wako.
Hakuwa mke, alikuwa tu msichana. Sasa mimi nashindwa, mbona nimeshikilia huyu msichana na sitaki kumwachilia.
So huja tujibu kaka. So baada ya kufanya utathmini wako ukajua shida iko wapi, kwa nini huyu msichana mlikuwa mnakosana kosana? Ulijua shida ni nini?
Nilijua.
Ulijua shida ni nini?
Nilijua shida ni nini.
Ndo nauliza sasa, ulijua shida ni nini?
Shida ilikuwa nilikuwa nimevuta msichana. Nilikuwa nimevuta mama yangu. Msichana ambaye ako na qualities kama za Za mamangu kabisa.
Kama za mamako. Lakini mamako si unampenda?
Nampenda.
Mbona yule hungempenda? Mbona mkawa mnatatizana?
Nilikuwa nampenda.
Naam.
Na nilikuwa nampenda zaidi. Lakini yule msichana pia alikuwa na matatizo yake.
Naam.
Ya mahali alikuwa ametoka na vile alikuwa amelelewa.
Aha. So unasema kwa ufupi ni kama matatizo yake na ya kwako yalikuwa yanafanana.
Yalikuwa
Wewe huku ulikuja ukiwa mtoto, yeye naye alizaa akiwa mchanga, kwa hivyo kuna pahali mlikuwa mnagongana. Naam, kabla kumleta Bikazo, mami alikwambia wakati gani kwamba babako wa kibiolojia alikuwa amefariki? Maana anasema alikwenda akaoa tena baadaye akaaga dunia.
Wakati nilianza kutafsiri nikaanza kuona ni kama huyu msichana mwenye nilikuwa naye kuna uongo alinidanganya. Aliniambia kuwa alikuwa amenajisiwa kupata yule mtoto wake.
Oh.
Na nilipofuatilia nikapata ikuwa ukweli, alikuwa amenidanganya.
So pia nawe ndio ukataka kujua ukweli.
Na nilikuwa nimejua tabia za yule msichana nilikuwa nimevutiwa na yeye, ako na tabia zinakaa kama za mama yangu kabisa.
Ai, we na wewe.
Wacha ndio maana sisi tunawaambia wazazi, sisi generation,
Kuna hoja yuaja nayo. Mimi namuelewa Pius, eh?
Sisi kama vijana wa siku hizi, sisi kama vijana wa siku hizi, kuna vitu fulani tunajua wazazi hawajui.
Nataka nikusaidie Pius ili tuweze kwenda mapumzikoni. Kwa hivyo baada ya kuona yale ni kama yaliwasha moto ndani yako, ukarudi kwa mama ukamwambia, ama mama, kile kisa ulichonipatia cha dadi kwamba alifariki ni cha uongo kama kile cha mke wangu. Ulifanya hivyo?
Nilifanya hivyo na nikapata ni ukweli.
Akakwambiaje mama?
Nilipojua yule amenidanganya, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuchunguza vitu mingi, nikapata vitu anavyoniambia ni kama mingi zinatokana na familia yangu. Sasa nikataka kujua hii uongo kama kuna uongo fulani inatokana na mama.
Mama alikusaidiaje baada ya dukuduku hilo?
Nilipoita mama, mama alikuja akakaa chini na mimi, alafu akanielezea mambo ya baba. Akanielezea mambo ya baba. Lakini kwa kidogo kidogo, lakini nikaamua kwa sababu mimi sitaki mambo mingi kama kijana, kama mwanaume sitaki mambo mingi, nikamuelewa na nikaona amejaribu, nikaachana naye.
Wacha ikae. Pius, nataka tu, ili tupate dawa.
Hautanipata.
Kufikia sasa umetosheka na kila kitu ambacho mami alikuambia ama bado una maswali ambayo unatarajia labda baada ya kipindi mtaenda kukaa pembeni ya kujibu, ama kama ulivyosema ulisema wache ikae tusonge mbele? Maswali yako yameisha ama bado uko na dukuduku?
Mimi nimetosheka na chochote chenye wameniambia.
Naam.
Mimi nimeenda nikaona wazazi wangu.
Naam.
Na wakikuambia nimewavuruga kwa nyumba.
Ukitaka kujua huu mwingine.
Nikitaka kujua nimeleta vita kwa hiyo nyumba, nimeleta mashida katika hiyo nyumba, nimeleta mashida mingi kwa hiyo nyumba. Na mpaka
Lakini hao pia wakakuelewa.
sijui kama walinielewa, lakini sijui kama walinielewa, lakini ile kitu nataka kuambia jamii ndio hii.
Naam, Naam. Kabla uende kuambia jamii,
Okay.
Kwa hivyo baba ulimuona,
nataka tukirudi ndio iambie jamii.
Yeah?
So unasema ulimuona baadaye
babako ulimuona, babako mzazi.
Sikumuona mimi yule baba wangu wa kuzaliwa.
wa biolojia
Huyo yuko huyo. Kwa sababu nilipouliza niliambiwa aliaga, na kulingana venye niliuliza hata grandmother kaambiwa pia aliaga, na hiyo
na So nyanyako pia uliambiwa aliaga huko ama nyanyako yupo?
nyanyangu ako.
Ulishakutana naye?
Nilienda kumuulizia pia mambo ya baba yangu.
Pengine wajomba, mashangazi.
Hiyo story nimetafuta kila mahali kunaweza tafutwa mambo ya baba ya mtoto. Hiyo story sikupata.
Ikagonga mwamba. So, lakini nyanyako yupo, mna communicate?
Ako tuna communicate.
So angalau unajua kwa kina babako ni wapi. Huwa unaenda labda bado unajua usuli wako, machimbuko lako.
Najua mahali nilizaliwa, najua baba yangu mahali alikuwa ametoka.
Naam. Naam.
Babangu alikuwa ni Mkikuyu. Biological dad wangu alikuwa ni Mkikuyu.
Naam.
Lakini kupitia hapo sijui chochote, sijui chochote.
Hujui zaidi ya hapo. Safi. Wacha turudi. Mwelekezi wangu, kisa ni kigumu kidogo, lazima tukielewe. Maana hatutaki turudi tuanze kutoa ushauri na si wenyewe hatujaelewa. Bikazo mwenyewe amechanganyikiwa. Lakini tuendelee pumzikoni tupate vipasho, alafu madukani kidogo niwatafutie maji wageni wangu wapate kunywa. Usiondoke, unatazama Gumzo La Sato. Kengele ya Pius jameni.
Kila safari huanza na ndoto. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life. Tufanikishe zaidi.
People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Indulge in the mmm moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
This March, all eyes turn to Nairobi as the County Assemblies Forum hosts the 5th Legislative Summit 2025 from March 14th to 20th at the Edge Convention Center, Nairobi. County leaders, policymakers, and stakeholders gather to champion accountability and shape the future of governance. Join the conversation that drives change. Learn more at www.legsum.org or call 0701 046 933. The 5th Legislative Summit 2025, championing accountability for a better Kenya.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Weekendi.
The Supreme Court mandate is to apply and interpret the Constitution. And if they go wrong, tell them so.
Jaji Isaac Lenaola mahakama ya juu aitetea idara ya mahakama huku kukiwa na juhudi za kuwatimua yeye na wenzake kwa madai ya kutowajibika kazini.
Naomba tu tusaidiwe na government, sisi hatuna uwezo.
Familia ya Margaret Nduta subiri kunyongwa saa chache zijazo Vietnam, yaitaka serikali ya Kenya kuingilia kati. Wenyeji wa Narok wanaishi roho mkononi wanapovuka daraja la Oleshapan Ololoipangi.
Kwa ghafla akakimbia akajirusha kwa shimo.
Na mjomba na mpwawe wafa maji kisimani huko Kabete katika kaunti ya Kiambu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك.
Indulge in the mmm moment. With every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
Bring your loved ones and walk with us. Every contribution helps provide life-saving treatment. Let's take a step towards hope, health, and change.
Gets it up and in! Yep, that's a good point. Keon Johnson. Ziaire Williams a three. It's good! Ziaire Williams! Game clock and shot clock. Holland's got to be careful not pick up his third, and Brown just put beef stew in the rim.
Driving the lane, Cam Thomas does, puts it up. What a move by Cam Thomas.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Karibuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe.
Hustle is survival.
When a love once lost.
Peleka takataka zako kwako.
Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.
Aya, mtazamaji karibu tena, unatazama Gumzo la Tatu. Wapi makofi jamani la Gumzo la Sato na watazamaji wetu popote walipo. Laitwa Gumzo la Sato. Bila shaka kawaida kwenye Gumzo la Sato kuna vitengo viwili tulivianza mwishoni mwa mwaka jana. Changia usikike na neno la gumzo. Neno la gumzo mara nyingi linaendana na mada ya hiyo siku, twakufunza Kiswahili ambacho kinaendana na gumzo. Leo neno letu ni ami. Twakuuliza mtazamaji, ami ni nini? Ami ni nani? Hili ndo neno letu la gumzo. Tusikie kiduchu watu wanasema nini, alafu pia tupata maoni zaidi mtandaoni na kwa washiriki wetu. Tuwasikilize.
Ami kwangu nafikiri ni kijeshi, mambo ya kijeshi hivi. Ami, KDF, kitu kama hiyo, kujiami yani.
Maana ya ami? Ami inaweza kuwa lakini si ami ya jeshi, si ndio? Ami sijui. Ami sijui. Lakini Kiswahili?
Ni Kiswahili.
Ami. Sijaisikia hiyo.
Mtoto wa shangazi.
Ami au Amu ni kaka ya baba.
Inamaanisha jeshi. Amu Kiswahili nimeshasahau. Maana amu ni ile kukuwa na haja ya kufanya kitu.
Ami si ni kama polisi hivi maami ama. Amu ni kama ukiwa na hamu ya chakula hivi. Hivyo tu.
Kulingana na ami, ami ni kwa Kiswahili sio? Lakini ami kwa mimi kulingana na mimi kwa English inaitwa something beloved.
Ami kwa Kiswahili? Ami ni shangazi. Hey.
I'm not even sure. Can I be honest? Even my Swahili is like at 2%.
Tuliache hilo la ami, manake wengine wamechemsha, wengi wamechemsha. Tutakuja kukupa jibu, lakini pia wewe changia mtandaoni, ami ama amu ni nani? Naam, kuna maoni mengi sana hapa tutafunga nayo, lakini Bikazo, labda tukupe dakika kidogo.
Kweli.
Kufikia hapo kisa umekielewa ama bado umechanganyikiwa? Kimekuwa kivangaito.
Kulingana na mashetani yangu, kisa kiko mara mbili kama umesikiza vizuri, manake linalotoka kwa mtoto silo linalotoka kwa mama.
Naam. Naam.
Lakini uzuri mama amesema atalisawazisha.
Mm.
Jambo ambalo tunataka kulisema hapa, hata kama kuna kisa kilitokea, kiko kilikuja, nataka niseme ya kwamba hakuna mzazi ambaye hajakubali kuitwa mzazi.
Mm.
Mzazi ni yule amesema nimekubali kuitwa mzazi, aidha amezaa ama analea, huyo ni mzazi.
Mm.
Jambo la pili ni kwamba ninapoingia katika hii ndoa ya mwenye huyu mtoto hajamzaa, mimi nimekaa na yeye tukaongea nini?
Mm.
Niko na mtoto, uko tayari kumchukua mtoto wangu ama uko tayari kumbeba mtoto kama mtoto wako?
Mm.
Sije nikakurupukwa tu unaingia kwa sababu aliyenikwaza kwanza nataka kujipoza kwa wapili.
Mm-hmm.
Hiyo ndo watu wengi wanakimbilia sana, huyu aliniudhi akaniacha na mtoto, siwezi kaa pweke na mwana lazima, lakini naenda wapi?
Mm-hmm.
Huyu ambaye naingia kwake, je, naye ako tayari kunibeba? Maanake tusione tu wanaume au masuruale ati huyu basi ndo atakayekuwa baba wa, kumbe anachukua tu kwa sababu amekutaka wewe kwa sababu ya rasilimali ya mwili wako, lakini si kwa sababu ya ulichoingia nacho.
Mm. So wengi mtoto hajampenda, ni wewe tu anakutaka.
Sasa wengi huwa hawajapenda mtoto, wamekuingiza wewe kwa sababu ya ridhio la mwili wake peke yake.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu kama ni kula utakula tu, lakini kama ikifikia haswa huyu ni baba, ataonyesha ubaba wake.
Mm. Mm.
Na ndio maana mateso haya yalitoka kwa sababu gani?
Kuna hoja imejitokeza Bikazo.
Alikubali mama kwa sababu mama atamridhisha, lakini mtoto akamkataa.
Mm.
Hilo tulieke wazi kabisa.
Lakini sitaki ukatetemo hapo kwa sababu kuna hoja imejitokeza ya alidhani, alihisi, anaona alidanganywa pahali fulani. Hili swala la mtoto ama baba mama kudanganya mtoto, babako alikufa, babako alikwenda Warabuni hajarudi, hujitokeza sana. Unazungumziaje swala hilo Bikazo?
Mimi sipendi, kwanza ni makosa makubwa sana. Hata vile anavyosema ati akisema historia ya kuwa babangu alikufa, sijui alizikwa, sikujui. Mimi nakwambia lazima utaenda, utaonyeshwa hata kaburi ndio hii.
Mm.
Yule baba aliyekuzaa.
Kaburi lake?
Hakuna mahali, hakuna foro kwao ni nyika.
Mm.
Huwezi kosa kujua kwao. Ule nyanyake mzazi yule lazima atamuonyesha, hata kama amezeeka, lakini kwa panda gari nenda mahali fulani mpaka fulani, ukishuka ulizia, pengine huyo mzee alikufa, lakini hilo boma lina watu, nenda, hauwezi kosa kwenda.
Mm. Mm.
Halafu pia jambo lingine ambalo linafanya haya yote yanafika, tusiwafiche watoto ya kuwa, maana wengine husema babako alikufa na meli, wengine husema babako hata sijui alienda wapi.
Mm. Mm.
Mwambie ukweli mtoto, kwa sababu sasa ako na mwaka, lakini atafika miaka 30.
Mm. Mm.
Ukweli utajichimbua. Na hakuna kitu kibaya kama mtoto aje ajue ya kuwa miaka hiyo yote ulikuwa unamdanganya.
Mm.
Hiyo ni makosa makubwa sana.
Safi. Aya, Bikazo, tutakuwa tunarudi kusema zaidi, lakini kuna maoni kidogo, labda tuanze na yule kaka pale nyuma kabla kwenda pumzikoni. Alisema ana hoja anataka kuchangia, anasema mada ameielewa na anahisi yako ndani ya kiatu cha Pius.
Sasa tuipeleke hivi itaeleweka.
Namna gani kaka?
Naam, asante sana. Jina langu naitwa Aguvasu Moses.
Mm-hmm.
Naam, kisa cha kaka Pius na kielewa hasa, na hicho kiatu mimi mwenyewe nimekivaa, na vile vile jinsi vile mamake Pius alivyokuwa ananena, nina ushuhuda sawia na huo, lakini labda mamangu hakutia fora katika kumuwezesha yule baba wa kambo kunikubali ili nikaweze pia nami kufika takriban umri wa miaka 30 kama Pius.
Mm. Kama Pius. Ah.
Lakini mida nilivyofika darasa la pili pale la pili, mimi ndo nilikuwa ni kama nasawazisha mapigano kati ya aliyekuwa baba na mama.
Na mama.
Na kwa hiyo kwa sababu mama alioleka nami nikiwa mchanga takribani miezi 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ikawa wavyele wakule wakasema huyu mtoto afanye nini, arudi kwao. Kwa hiyo ikafikia sasa kule vile vile tu vile Bikazo amesema baba alikuwa amefariki, so nikarudi ujombani.
Mm-hmm.
Sasa mimi Ujombani ndiko naita kwetu sasa nyumbani.
Aha.
Vizuri sana.
Na wewe ulikuja pia nawe kumtafuta babako mzazi?
Sasa wajua, ukiambiwa alikufa na alikuwa ametokea sehemu kule akawa amekufa, ni mengi, labda tutayazungumza nyuma ya kamera.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo ulitosheka paka na wewe umeoa sasa hivi, umesonga mbele, umeanza familia.
Nimesonga mbele, nina watoto watatu, wanne sasa hivi. Nina wanne sasa hivi.
Kwa hivyo inawezekana kusonga mbele na kusahau ya kale.
Kusahau, unaweza ukasonga mbele, lakini ni kama kovu, ni kama donda ndugu, huwa aliponi.
Oh. Naam.
Naam.
So huenda ukaja pia ukataka kumjua babako mzazi.
Kwa sasa hamna haja. Naam.
Aha, shikilia hapo hapo, tukirudi tunasema zaidi. Jamani, Gumzo la Sato tukua pumziko fupi kidogo, tuingia kwenye habari za saa 1 NTV Weekend. Tukirudi muda wa saa 1:30 tunarudi na jopo zima kujaribu kuona kama kutakuwa na upatano, maanake wengi wameniandikia wanasema Lofty, hili ni patanisho, labda sasa itabidi umpatanishe Pius mamake na yule baba mlezi, kwa sababu ni kama kuna vuta mkuvute kidogo. Tutajaribu kufanya hivyo tukirudi. Wengine wanasema mtafuteni huyo baba basi mumpigie simu pia naye atuambie kisa chake ni kipi. Pia hilo tutajaribu. Kwa hivyo usiondoke, kuna mengi kwenye Gumzo la Sato Extra saa 1:30. Naitwa Lofty Matambo, kikosi kizima kinarudi na taarifa za NTV Weekend. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji kwenye Gumzo la Sato na kupa kengele wewe ambaye umesubiri. Makofi jameni kwa wanani. Aya jamani, tumekuletea habari lakini sasa tumerudi, manake baada ya kuhangaika kubabadua na kubabata babata tumepata kisa cha kaka yetu ambaye anajulikana kama Kalu, au sio? Na vile vile mamake ambaye ni Rose. Aha. Tukapata kisa chao. Iwapo ndo sasa unajiunga nasi, Pius Kalu pamoja na Rose Mweni ni mtu na mamake, lakini kwa kipindi kirefu sana Kalu amejaribu kumtafuta babake wa kibiolojia, lakini anasema mara ya mwisho aliambiwa kwamba babake alifariki dunia, hakuamini, ameendelea kusukuma, ijapo alilelewa na baba wa kambo ambaye hadi sasa hawajakosana, lakini anahisi kwamba kuna kitu bado ndani yake kinafaa kujazwa, na ndio maana akaamua leo wacha tujitoe, mimi na mamangu tuyaseme yote wazi, watu wajifunze, lakini pia mimi huenda nikapata majibu zaidi kutoka kwa shauri na wana mitandao. Zungumza nasi mtazamaji kwenye mitandao @LoftyMatambo, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Bikazo mwenyewe yuko hapa kukushauri na kuwashauri walio hapa, wajukuu zako wako hapa, wengine wanasema wako hapa wanalea watoto ambao walikuja na wake zao, wengine wako hapa wataki kusema, lakini labda walizalisha mabinti wakaondoka wakawaacha.
Ni kweli. Ni kweli. Mabinti na wakawaacha. Kweli.
Utadili nao, maana yake ni wajukuu zako. Mimi sitazungumzia hayo.
Maana wamewaacha watoto wanalea wengine.
Ehe. Lakini mimi nataka kutoa neno la gumzo, niwakumbushe tu wale ambao wamekuwa kitoa majibu yao, tuangalie kama wamegonga ndipo wala. Neno letu la gumzo ni ami. Ami ni nani? Linaendana na mada yetu ya leo, maana huu ni mtu wa familia.
Ni kweli.
Nakupa kidokezo usije ukaniambia ami ni jeshi, ami ni nani.
Mtu wa familia.
Ni mtu wa familia, mtu wa karibu. Kwa hivyo anaendana na mambo ya malezi, Malezi hivi.
Kweli.
Huyu ami ama amu ni nani?
Ami ama amu.
Maoni yangu mimi, manake sijazungumza. Mimi kama kuna mtu naweza kukosana naye katika dunia hii ni kuiambia damu yangu, damu ya mchonyi, kuambia mtoto wa Lofty Matambo aliyemzaa kwa bidii yangu mimi kwamba mimi nimekufa. Aseme mimi Lofty Matambo nasoma habari hapa lakini mimi ni mfu. Aseme mimi Lofty Matambo nilikwenda Jongomeo.
Na hukurudi.
Mimi mwenyewe nala na kusaza na mwafua minofu, napeleka mabinti out wanakula hela zangu. Kumbe kuna mtu anafaa kuzila hizi pesa zangu. Damu yangu, mtoto wangu anafaa kufurahia, mimi nafurahia pesa zangu na kina Bikazo.
Na ndo maana.
Hata maneno yananipotea. Wewe kama unajua kuna damu yangu hapo ulipo, ujitokeze. Tupatane nyumba ya jumba la Nation. Mambo ya kusema nimekufa, mimi niko hai.
Haya, chukueni pikipiki, patane naye hapo chini.
Sijakufa. Maandamano hapo nje.
Maandamano.
Haya jamani, karibuni tena.
Nitapita na mlango wa nyuma.
Utapita mlango wa nyuma.
Sitaki ushahidi.
Haya, hiyo ndo kauli yangu. Niko hai, sijafa, ijapo sijaumbika.
Kweli.
Naam, sijui kama tuchukue maoni kidogo kabla ya kurudi, maanake tukiondoka tuliwabana pua wengi. Tuanze na huyu bwana.
Bila shaka habari ya jioni.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Frederick Saregwa.
Naam.
Mimi ni and organizer. So swali langu linaenda kwa mamake Pius.
Apatiwe microphone nyingine, naambiwa hatumsikii. Ni kama kuna amenyongwa. Inaweza washwa hiyo microphone. Twende kazi.
Bila shaka kwa majina yangu naitwa Frederick Serebwa.
Na endelea, ukisikia mtu anaanza na bila shaka jua ametoka magharibi mwa Kenya. Endelea Fred.
Kwa majina naitwa Frederick. Swali langu la kwanza linaenda kwa mamake Pius. So nauliza mama Pius kwamba alipoingia katika hii ndoa akapatana na babake Pius ambaye hakuwa mzazi wake, ambaye sijui venye naweza tumia, bali babake mwenye alimpata na yeye. Swali langu ni je, upande wa majukumu alikuwa anawajibika kama babake, pasipo ndio si babake, lakini alikuwa anawajibika kama mtoto wake mwenye ako mmoja wa ambaye ako naye kwa nyumba?
Swali zuri, swali kwa mamake Pius, eh?
Yeah.
Naam, haraka upesi mama, endelea tu kwa na microphone yako.
Okay. Wakati ule nitarudi nyuma kidogo. Wakati nilipata huyu mtoto nikiwa shule, nilikuwa form 2. So huyu kijana hata si urafiki tulikuwa nayo sana, ni ile sasa wasichana penye wanatoka wanapata mimba, unaona. So wakati ule nyakati zetu wazazi walitaka sana kujua baba mtoto ni nani. So wakati huo juu nilikuwa na mamangu, mamangu aliniuliza baba mwenye hii mimba ni nani. Nikamwelekeza, nikamwambia. Wakati kijana aliendewa, alisema mimba si yake, kwa sababu alikuwa amezoea anapatana na huyu msichana anaachana na yeye. Unaona, kwa hivyo wakati alikataa, naye mama hakuleta shida, aliendelea kutulea, kunilea na mimba yangu.
Naam. Naam. Hapo tumekuelewa vizuri na nafikiri umejieleza. Pius asifikirie wewe ndio ulitamani kwamba asiwe na baba, ni hali maana babake alimkataa akiwa tumboni. Nafikiri hapo Pius amekuelewa. Swali lake labda kwa kifupi, alikuwa anapewa kila kitu kama baba wa kawaida anavyomlea mamake, ama alikosa vitu ndo akataka kumjua babake wa biolojia?
So wakati ule alikataa, sisi hatukurudi kwa huyo baba tena kuuliza.
Na twasema huyu wa sasa amempa kila kitu Pius, ama alikuwa anamnyimanyima vitu tofauti na wale wengine ambao wamewazaa wa damu yake?
Huyu wa sasa, kitu nilikuja kunotice kwa Pius na huyu babake, niliona Pius kuna kitu inamsumbua ndani yake. Hakuna kitu, alikuwa analewa kama watoto wengine, lakini alikuwa anakaa mtu ako na rejection, self rejection.
Alikuwa analelewa kama wengine.
Kwa hivyo kitu chochote aliona makosa ya baba,
Hapo hapo. Naam. Aya, safi. Self rejection, kukataliwa. Pius mama anasema kujikataa.
kujikataa.
Wewe mwenyewe ulijikataa. Hebu tueleze katika mazingira hayo yanayosema mama, ni ukweli hapo ama tatizo lilikuwa wapi?
Juu kama baba angemkataa, kama baba hangempenda, hangenikubali niingie kwa ndoa yake nikiwa na yeye.
Yeye alikukubali wewe na mtoto.
Alinikubali na mtoto.
Kwa hivyo matatizo yakaja kwa Pius baada.
Kwa hivyo shida ilikuwa kwa Pius, shida kubwa.
Pius. Naam. Kuna wakati ulijikataa kweli mwenyewe tu katika ile familia?
Mimi naweza sema tu nilikuwa nimechanganyikiwa.
Aha.
Nilikuwa sijui ni, unajua sijui niko wapi kama mtoto.
Aha.
Na nilikuwa na struggles mingi za kujiuliza maswali, kuchanganyikiwa.
Aha.
Hayo ndio mambo yalikuwa
Kutatiza kichwa.
yananitatiza kichwa.
Aha.
Yeah.
Safi. Ulikuwa unamwogopa yule mzee ama kwa sababu huko umekuwa naye ulikuwa unashindwa nitamheshimu vipi? Ulikuwa unashindwa je, ni babangu kweli huyu ama tatizo lilikuwa wapi?
I feel kama mwanaume, tuseme kila mwanaume akikuwa na mahusiano anataka kuheshimiwa.
Naam.
Na sana sana wale wanaume wanaenda kwa wanawake wako na watoto. Wanataka hata kama wanapenda hawa wasichana, wanataka pia wapewe ile heshima inastahili.
Kaka, umenipeleka mbali, umenipeleka kwa msichana wako ambapo tuko kwa babako.
Na baba yangu, huyu baba yangu sasa alikuwa anajaribu kunirekebisha tabia fulani.
Okay. Ehe.
Nilikuwa nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa nimeanza kukimbia kwa movies. Hiyo ilikuwa safety.
Aha, aha.
Safety space for me.
So alikuwa anakurekebisha vipi? Kwa kukwambia, kwa kukuchapa?
Kwa hivyo kunipiga, kunirekebisha.
Unaona alikuwa anafanya sawa kama jukumu la baba ama alipita, alikiuka mipaka?
Naweza sema alikuwa anafanya sawa kwa sababu yeye ni mwanaume. Na unajua kama kawaida nimesema nimekuja kumuelewa kwa sababu kama baadaye wakati huo singeweza kumuelewa.
Baadaye. Wakati huo hungemwelewa. Naambia tuko na dakika kidogo kumalizia. Huyu bwana ameshika microphone sana. Tukusikie kwa sekunde 30 kisa chake. Wewe pia ulipitia ama umekielewaje? Unawaambiaje wanaume wenzako? Kwanza umeoa?
Mimi naweza sema mimi ni mzazi.
Hiyo microphone iko off, unaweza iwasha? Hebu iangalie. Iko sawa sasa. Naam.
Nafikiri mimi naitwa Kelly Juma.
Unafikiri ama waitwa kweli Kelly?
Sijasema nafikiri, nimesema naitwa Kelly Juma.
Naam.
Nafikiri kisa chake kwanza. Nikisikiza mama amesema kwamba alipata ujauzito akiwa
Apatiwe hii microphone nyingine na naambiwa kuna watu kwenu ni wapi kaka?
ya Western.
Western hawataki uzungumze kwenye runinga lakini utazungumza kwa microphone nyingine. Endelea.
Kama alivyosema hapo awali, naitwa Kelly Juma.
Naam.
Mama alisema kwamba alipata ujauzito angali skuli. Kwa hiyo babake hakukuwa na ule uelevu kwamba kuwa baba ni kitu gani.
Naam.
Hizo ndo changamoto wanaume wanakumbana nazo, manake anapata mtoto hajui kuwa baba ni kitu gani. Kwa hiyo kitu anaweza fanya pekee ni kutoroka, cha kwanza.
Naam.
Lakini sasa swali labda kwa Mama Pius, alikuwa anahisi vipi wakati huu jamaa ashajielewa kwamba sasa naweza nikawa mzazi, naweza nikawa baba, ashaanzisha familia, kumaanisha kwamba yuko tayari kulea familia, yuko tayari kwa majukumu mengine kama mzazi. Sasa yeye alikuwa anapata wapi ugumu wa kuja kumwambia una mtoto?
Aha. Aha.
Sababu
Yule bwana kabla afariki.
wazazi wakifaragana, yule anataka mfanye yule aonekane mbaya, yule mwingine aonekane mbaya, na mama wanatulea na hisia sana.
Ni kweli. Kwa hivyo unajiuliza mbona huo wakati hakuchukua hatua hiyo.
Yes.
Naam, tusikie mwisho kabisa, hatujasikia binti, mpatie hiyo mikrofoni. Maoni yako ni yapi? Wewe tu unayangalia nyuma, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Immaculate Mwende. Maoni yangu ni kama the mzazi, the father, mzazi wa kiume anapokubali kulea mtoto ambaye si wake, similar to mzazi wa kike. That's what we call stepmother, stepfather. Ukikubali waonyeshe upendo vile ungeonyesha mtoto wako.
Safi.
Yeah.
Kukubali, onyesha upendo. Na Bikazi utanisaidia manake kisa cha leo ni kizito, kila mtu hawezi kuzungumza, lakini kilichopo ni kwamba mimi nahisi hapa kutoa ushauri itakuwa vigumu, isipokuwa tu labda tuwapatanishe.
Hakuna ugumu wa kutoa ushauri, isipokuwa ukianza kukipima ati chama, ukianza kukipima kisa kinaenda hakina mizani ya kutoshana, kwa sababu kama vile ninavyojua mimi haswa na nilivyolelewa mimi, mtoto wangu nikiingia naye kwa baba mwingine, yule baba mwingine ni lazima Lofty ameenda kwa babake mwingine.
Kisa. Samahani. Endelea, endelea Bikazo. Endelea Bikazo.
Sasa ukianza, ni kweli ni sawa, ukianza kujipima haswa ulikotoka na kuingia, hatutapata majibu.
Tuko na dakika moja wewe na nao.
Lakini nataka kusema hivi, manake kwa sababu ya muda, ndugu yangu, yaliyopita si ndwele, ganga yajayo. Kama umejaliwa kupata mchumba, endelea na usiishi na mchumba wako kwa kuangalia maisha ya mamako. Haya ni maisha yako, anza wewe, kila mmoja. Hili lilikuwa shamba la mamako, akalima mwenyewe, na wewe tafuta shamba lako ulime mwenyewe. Na utakapoishi na msichana usianze kusema hata mamangu alifanyiwa nitakufanyia. Usilipize mabaya kwa mabaya. Yule mzazi ambaye pengine alikufanya hivi akakufanya hivi, manake mimi kusema ukweli nimelikoroga, sitalimi watarudi nalo, lakini nataka kusema hivi, yule mpe heshima yake. Mkubwa ni mkubwa siku zote, mpe heshima yake, haujui ya kesho. Unaona, kwa sababu anayekaa na mamako ndiye babako. Kuna leo na kesho.
Safi.
Kwa hivyo yasahau yote, simama sasa, ishi vizuri maisha na mamako pamoja na babako. Hata kama kulikuwa kuna kitu, mpatie babako.
Naam.
Safisha roho yako na babako atasafisha roho yako kwa yake kwa kupitia vile utakavyombeba.
Safi. Haya, Kalu, kwa sekunde 30 labda, manake hapo ilipofika hatujaweza kubabadua, manake mama bado anasema kuna kitu nataka kusema lakini muda hautoshi, nikawa nataka kujieleza aeleweke.
Naomba mwambie kitu labda hadharani hapa na yule baba aliye kule, kama kuna pahali mnataka kula amani mlipishana, umpe pambaja hapa, kila mtu akiona, umpe mkono, muangalie kwa macho, mwambie, alafu tumalize kipindi.
Leo tuko katika patanisho.
Mimi hata sitaki kupasha mama yangu mzazi kwa sababu tuko na amani na mama yangu mzazi. Lakini kwa sababu nimekuambia mimi napigania haki za boy child ama kusaidia watu kujielewa. Kama umetoka kwa familia, juu familia zinapitia mambo mengi. Kwa jamii watu wanapitia mambo mengi katika mahusiano. Na mnaona sisi tumejaribu, tumepigana. Ni ngumu sana kusikia familia mzazi aliolewa na mtoto imefanya kazi.
Kwa sababu ya muda nataka twende moja kwa moja. Kuna kitu gani nataka kumwambia mamako ama babako? Ni cha kumwambia heko, kumwambia pole, kumwambia samahani, tukimaliza kwa sababu tuko na sekunde 30.
Babako.
Mimi nataka kusema ni asante mama yangu kwa sababu
Mwangalie kwa macho mamako yuko pale.
Mama, nasema ni asante kwa kukua hapo kwa maisha yangu, kwa kunisupport na pia kwa ile time nimekuwa nikitaka answers kutoka vitu zilifanyika kitambo. Umekuwa hapo na umenisaidia, na nasema ni asante pia kwa kukuja hapa kwa Gumzo La Sato kunisaidia ku tell story yangu. Hiyo inanisaidia sana na inanisaidia kupitisha ujumbe kwa jamii.
Na kwa babako?
Na kwa babangu kwanza nasema ni namshukuru sana. Mimi kwanza nimeona uzuri wa baba yangu baadaye nikamuona kama mwanaume.
Oh.
Na ni mwanaume mzuri, ni mwanaume mzuri. Amepigana na maisha yake na akapigania familia yetu.
Naam.
Na sasa tuko sawa.
Safi. Mama, sekunde 10 unamwambiaje mtoto wako?
Mimi nashukuru mahali tumefika. Tuliweza kukaa chini of late, tukaelewanwa, tukakaa, tukasameheana, tukaingia kwa maombi pia, tukawa familia moja, na Pius akaachana na yale yalikuwa. Hata wakati aliniita hapa, nilikuja kwa sababu ni kama nilielewa, ni kama part ya healing yake. So nikasema ni lazima nikuje nisikia na pia ni nini kiko ndani yake kinaweza kuwa kilibaki wakati ule.
Naam.
Lakini tulisameheana na tukamalizia vizuri na familia inarani vizuri.
Mlisameheana. Tuwapigie makofi jameni. Mpe pambaja mama, mpe pambaja mama, au sio? Sadakta, sadakta, sadakta.
Patanisho.
Jameni, muda hauko nasi.
Patanisho.
Asante Bikazo Pius na mamako Rose kwa kuweza kufika na washiriki wetu. Naitwa Lofty Matambo, twamaliza. Bikazo wapatie jibu neno la gumzo. Ami ni nini? Amu ni nini? Tukiondoka. Bikazo?
Ami ama Amu ni kakake babangu.
Ami ama Amu ni nani?
Amu kakake babangu.
Makofi kwa Bikazo jameni, Mswahili wetu. Kwaherini jameni, tupatane Jumamosi Mungu akitujalia ndani ya Gumzo La Sato.